OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Ninayezungumza naitwa Joakim Simbila, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama. Naomba nimkaribishe katibu wa wazazi wa mkoa. Karibu katibu.
CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Magenya oye! Mheshimiwa Dogo oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa wazazi taifa pamoja na msafara wako, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, hili ni jimbo la Msalala. Kati ya majimbo matatu ya wilaya ya Kahama ambayo yako ndani ya wilaya ya Kahama, jimbo hili ni jimbo la Msalala ambalo linaongozwa na Mheshimiwa Idi Kassim Idi. Hii kata inaitwa kata ya Bulige. Nimwombe Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Msalala pia naye apate nafasi ya kusalimia, baadaye nirudishe itifaki mezani. Karibu mheshimiwa.
Msalala oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu mwenyekiti wetu wa wazazi taifa, makamu mwenyekiti taifa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya na viongozi wote, itoshe kusema itifaki inazingatiwa. Ndugu mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue fursa hii kukaribisha kwenye jimbo la Msalala. Jimbo la Msalala lina kata 18, vijiji 92. Hapa tulipo tuko kata inaitwa Bulige. Nisingesema mambo mengi sana hapa kwa sababu tutazungumza kwenye mkutano wa hadhara. Sisi wananchi na wanachama wote wa jimbo la Msalala tunayo fursa, tunayo nafasi, tuchukue nafasi hii kukuomba tupelekee salamu zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye jimbo hili la Msalala. Na niseme tu kwa kifupi, Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu mwenyekiti wa taifa wazazi, ametupendelea sana jimbo la Msalala. Na hata leo nilipokuwa nasikia hapa makamu mwenyekiti wako ambaye ni mwanangu pia, baba yake yuko hapa, ni kwa sababu ya fedha nyingi zilikuja hapa za miradi mbalimbali ikiwemo umeme, maji, mabarabara na mambo mengine mengi. Vituo vya afya usiseme, shule usiseme. Ametupatia fedha za kujenga vyuo viwili. Tumejenga vyuo viwili kwenye jimbo la Msalala. Tunacho chuo cha kada ya afya, tunacho chuo cha VETA kikubwa ambacho kitakuwa ndio chuo cha wilaya nzima hii ya Kahama. Lakini vituo vingine ametupa vituo vipya, ni takriban vituo 6 vya afya vipya, na kingine hiki cha leo ambacho wewe utaenda kukishuhudia hapa na kuzindua. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, furaha tulionayo kama alivyosema mwenyekiti wangu, tunafikiria ni namna gani tutafute njia ambayo itakayotupelekea sisi wananchi wa Msalala kwenda kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba tupelekee salamu zetu kwa sisi wana jimbo la Msalala tunakupendeni sana, na kama itampendeza basi aweze kufika kwenye jimbo hili la Msalala ili tuweze kumpatia zawadi kubwa kwa yale ambayo ametupatia kwenye jimbo la Msalala. Ndugu mwenyekiti, leo ulikuwa unanong'oneza hapa na mkurugenzi yuko hapa, na mkurugenzi ameandaa kabisa maboksi yale ya kura. Akasema ikikupendeza, sisi tunaweza kuzipiga kura zetu ukaenda nazo kabisa ili ishie na haja ya kupiga kura kwa sababu uchaguzi sisi tumemaliza kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka tufikishie salamu zetu kwamba jimbo la Msalala ni jimbo ambalo ni CCM, ni kijani tupu. Ni jimbo ambalo tunataka kuahidi kwenye uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa na vijiji utakamata namba 1. Hakuna kijiji hata kimoja kitapotea. Uchaguzi wake nenda kamweleze. Tumejipanga vizuri kikamilifu chini ya waheshimiwa madiwani, chini ya viongozi wangu wa kata na viongozi wa CCM wote. Tutahakikisha kwamba jimbo la Msalala na linakuwa ni namba 1.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kule nilisema na hapa nitakuwa na maneno machache sana. La kwanza, tukukaribishe jimbo la Msalala katika wilaya ya Kahama. Karibu sana, mjisikie mko nyumbani. Hapa ndio kwenye mchele mzuri, umekwisha ambiwa. Mama, usiwe na tabu, chakula cha mtume kipo. CCM oye! Niseme tu kwamba tukukaribishe, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha salama hapa, nanyi kuwa na moyo wa upendo wa dhati.
Mmesema ni vizuri kule Msalala muende kwa pamoja. Sisi tuwashukuru sana. Ingawa kule kwingine mmesema mtagawanyika, huku wamepata bahati. Wapigieni makofi. Ndugu mwenyekiti, kwa wilaya ya Kahama, lakini sana jimbo hili la Msalala tuna deni sisi. Mama Samia alikwisha maliza, mafedha ameendelea kuyaleta. Kwa hiyo chama chetu kinaendelea kujenga nchi kama wimbo wake wa awali na huu unaoendelea. Chama hiki kinaendelea kuijenga nchi, kinaendelea kuwajenga wananchi pia. Kuwajenga wananchi ni kuwapeleka shule, wanasoma watoto wetu bure, wakina mama wanatibiwa, wanajifungua kwenye vitanda vizuri. Sasa kituo cha afya utakwenda ukiona hapo,